Hello folks, mambo vipi? Of course leo story yetu inatoka St. Louis City, Missouri, hapa hapa Marekani. Huku tunakwenda kumuona mkuu wa shule ambaye alikuwa mkuu wa shule ya middle school. Huyu bwana aliitwa Cornelius Green, alikuwa na mke pamoja na watoto, yani mke wake wa ndoa ambaye walikuwa wanaishi pamoja. Na walipendana sana, achilia mbali kazi yake ya ukuu wa shule, lakini pia alikuwa baba bora sana nyumbani kwake. Lakini pia huyu bwana Cornelius ambaye alikuwa ni mkuu wa shule ya St. Louis Middle School alikuwa na shida moja, ni kwamba alikuwa ni mwanaume asiyekuwa na mahusiano mamoja, yaani nikimaanisha kwamba hakuwa mwanaume ambaye alikuwa na mkewe tu, alikuwa ni mwanaume ambaye pia alikuwa na michepuko, yani side chicks ambao walizidi zaidi ya watano mbali na ndoa yake. Maisha yake aliyafanya kwa siri sana kiasi kwamba mke wake wa ndoa hakujua jambo lolote kama mume wake ni mtu ambaye alikuwa ana tabia hizi za kuweza kutembea na wanawake wengine nje mbali na ndoa yao. Aliendelea vizuri kabisa na kufanya poa kabisa pamoja yeye na familia yake katika kimaisha, lakini pia kuisimamia familia yake. Lakini jambo jingine ambalo linamdefine huyu bwana kuwa mtu wa tofauti ni kwamba moja ya side chicks wake ambaye huyu bwana alikuwa anatembea nao walikuwa ni walimu wenzake, yani yeye akiwa mkuu wa shule, halafu walimu wa kike pia walikuwa ni wapenzi wake, I mean side chicks. Sasa bwana Cornelius Green alikuwa na mahusiano yeye na mwalimu mwenzake, ambaye huyu mwalimu mwenzake alikuwa anafundisha katika elementary school, ambaye huyu mwalimu mwenzake aliitwa Jocelyn Peters, na walipendana sana, mbali na kuwa huyu dada alikuwa ni side chick, kiasi kwamba mpaka akaamua kubeba ujauzito wa Cornelius Green ambaye alikuwa ni mkuu wa shule. Ukumbuke Cornelius Green alikuwa tayari ana familia yake tena ambayo ilikuwa ikienda vizuri, na akijitahidi kabisa kuficha madhaifu yake, yani kwamba sio mtulivu katika ndoa. Sasa huyu binti ambaye ni side chick wa nje, ambaye ni mwalimu mwenzake na Cornelius Green, anaamua kubeba mimba ya Cornelius Green. Sasa hapa ndio shida inakuja kuanzia. Baada ya Cornelius Green ambaye ni mkuu wa shule huyu wa St. Louis kupewa taarifa na huyu mchepuko wake kwamba yeye ni mjamzito na hivi soon kwamba Cornelius Green atakuwa baba. Huyu bwana alipokea hizi taarifa kwa mapenzi mazito kabisa na kuonesha kufurahia, lakini deep down hakuwa amependa hicho kitu na hakutaka kabisa kuwa na watoto wengine nje mbali na ndoa yake. Hiki kitu kilianza kumuumiza kichwa sana mwalimu mkuu huyu na kutumia muda mwingi sana kufikiria ni namna gani anaweza akajitoa kwenye hili wimbi la kuzaa na mwanamke nje, kwa sababu akijua kabisa moja kwa moja kwa taifa kama Marekani, huyu mwanamke wa nje akishazaa basi atatakiwa kutoa child support. Na kwa Cornelius Green akaona kwamba hii haiwezekani kwa sababu tayari yeye ana mke na watoto, lakini pia mbali na kuwa anatoa child support ataharibu mahusiano yake na mke wake wa ndoa, kiasi kwamba pia ikishaharibika kule, mke wake pia naye atahitaji child support kwa ajili ya watoto wao. Sasa Cornelius Green ushetani unamwingia sasa, na anaanza kupata hisia tofauti na kuwaza kwamba basi njia iliyobaki ni moja tu, nayo tu ni kumuondoa duniani huyu bidada, kwa sababu inavyoonekana kwa Marekani wanawake wengi ambao hawajaolewa wanapopata ujauzito wanautumia ujauzito kama sehemu ya kuingiza kipato, kwa sababu akishazaa, taifa la Marekani ni kwamba mzazi wa kiume anapaswa kutoa child support, tena ni pesa nyingi inayotokana na kipato ambacho huyo mzazi wa kiume anakipata kwa mwezi. Sasa kwa bwana Cornelius Green alijua moja kwa moja kama akimfuata Jocelyn Peters kumwambia kwamba watoe ile mimba, basi Jocelyn Peters asingeweza kukubali, kwa sababu alijua kabisa moja kwa moja atapata benefit mara mbili. Cha kwanza ni kupata mtoto, lakini cha pili ni kupata yale matunzo ya fedha yanayokuwa yanatoka kwa baba kwa wakati wote mpaka mtoto atakapofikisha umri wa kujitambua, yani miaka 15 kwenda mpaka 16. Sasa Cornelius Green anaamua kumtafuta rafiki yake kipenzi ambaye aliitwa Cutler. Huyu bwana anakaa Oklahoma.
kwamba rafiki yangu, nina moja mbili tatu, nimezongwa, lakini ninaona njia nzuri kabisa ya kulimaliza hili basi ni tumtoe duniani Jocelyn Peters. Sasa huyu rafiki yake wa Oklahoma anamwambia niandalie kiasi cha dola 2,500. Cornelius Green sasa anaamua kukifata hiki kiasi kupitia fedha ambazo wanakuwa wanazichangisha wanafunzi katika fundraiser. Sasa hizi fedha, kwa kuwa yeye ni mkuu wa shule, ana access ya kujua kwamba fedha zinatunzwa wapi. Kwa hiyo alikwenda kule akachukua hizi fedha kwa cash na pia kuweza kuzituma kwa njia ya posta kwenda kwa huyo bwana Cutler huko Oklahoma. Baada ya kutuma zile fedha kule, sasa bwana Cornelius Green anarudi na kuamua sasa jambo lao lifanyike. Sasa Cutler anatoka kule Oklahoma anakuja St. Louis sasa kwa ajili ya kufanya hilo tukio la kinyama. Anafika St. Louis sasa, na huyu bwana Cornelius Green anaamua kuondoka yale mazingira ya huo mji na kwenda sehemu moja inaitwa Chicago ili kupoteza ushahidi. Anakwenda Chicago, lakini huyu bwana Cutler ambaye amepewa dili la kuua, yeye anafika St. Louis, lakini walikuwa wameshaelewana pamoja na bwana Cornelius Green kwamba bwana Cutler akishafika St. Louis basi atatumia gari ya Cornelius Green kwenda kwenye sini ya mauaji. Sasa bwana Cornelius Green alimpatia bwana Cutler funguo ya akiba ya gari lake, yani gari la mkuu wa shule mwenyewe. Alimpa funguo ya akiba muuaji ambaye pia ni rafiki yake, akampa na address pia ya huyu binti Amini Jocelyn Peters anapokaa, ambaye huyu ni mchepuko wake, kwamba aende kule na akaweze kufanya hilo tukio. Basi Cutler anakwenda mpaka kule, anafika, na kwa kuwa alikuwa amepewa funguo ya gari, lakini pia alipewa na funguo ya akiba ya kufungua mlangoni kwa huyu mchepuko. Anafika pale na anaingia mpaka ndani, anafika anamkuta yule dada amelala kitandani, na pale pale anatoa bastola na kumpiga risasi kichwani. Kisha yule jamaa akaondoka zake. Alivyoondoka akampigia simu bwana Cornelius Green akamwambia kwamba tayari nimekwisha maliza tukio ambalo ulinituma nilifanye. Basi baada ya Cornelius Green kupigiwa simu ile pale na kuelezwa kilichotokea, basi yule bwana akapanda train na kurudi, zinafahamika kama Amtrak, na kurudi mpaka St. Louis, na kisha saa 12 na dakika 40 asubuhi akaenda moja kwa moja kwa huyo mchepuko wake na kufika pale na kumkuta kitandani akiwa amepigwa risasi kichwani, na akapiga 911. Polisi wanakuja wanamkuta katika ile scene na akasema kwamba yeye amefika pale na kumkuta mpenzi wake vile. Basi polisi wanafika, kwa kweli ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwepo pale. Polisi wanambeba wanampeleka station kumhoji. Kipindi wanamhoji sasa, wanataka kuchukua mazungumzo yake. Ukumbuke bado polisi waliendelea kuwepo katika eneo la tukio, lakini ukumbuke gari ya Cornelius Green ambaye ni mkuu wa shule ilikuwepo bado katika eneo la tukio, maana baada ya muuaji kuua, yeye aliondoka na kuliacha gari pale pale. Sasa huyu bwana Cornelius Green kuna ujinga aliufanya katika sehemu ya mauaji yalipotokea. Alitoka nje na kuambia polisi wampe muda kidogo aongee na simu. Kumbe alikuwa anampigia simu mke wake kwamba kuna mtu atamletea funguo ya akiba, ambaye sasa huyu mtu ambaye alikuwa anatakiwa kupeleka funguo ya akiba ya lile gari alikuwa ni mtu aliyefanya mauaji katika ile nyumba. Sasa huyu bwana naye badala ya kupeleka funguo kwa mke wa bwana Cornelius Green, huyu bwana akaanza kusneak pale ulipo polisi kujaribu kulichukua lile gari la Cornelius Green. Ndipo hapo polisi walivyomtazama wakamtilia shaka na namna alivyokuwa akitembea, lakini pia ukumbuke alikuwa ni mtu mweusi, kwa hiyo ana draw attention, na ukumbuke yale mazingira yalikuwa tayari yamefanyika mauaji. Sasa polisi wanamchukua yule bwana na kuanza kumhoji na kuona haeleweki, na sasa wanaamua kutafuta camera footage za ile street kuangalia katika masaa ya nyuma kabla ya huyu mtu hajapigwa risasi ni mazingira gani, ni nani alifika pale. Ndipo wanagundua ile gari ambayo huyu bwana Cutler alikuwa na sneak kwenda kuichukua kuiondoa pale, ilionekana hiyo hiyo gari ikifika pale na kupaki sehemu ile ile, na huyu bwana Cutler alishuka akaingia huko ndani na baadaye akatoka. Na baada ya muda sasa ndio Cornelius Green kuja naye akaonekana aliingia pale.
Basi akatiwa mbaroni pale na kupelekwa polisi na wote wawili wakakamatwa. Baada ya muda mrefu wa kuhojiwa kisayansi, lakini vizuri kabisa, wale mabwana wakakubali kwamba ni kweli walifanya lile tukio kwa kukubaliana. Lakini pia polisi waliingia katika simu zao kupitia Cybercrime Act na kuweza kudukua mazungumzo yao na kuweza kubaini mchezo wao wote na namna walivyokuwa wameuplan. Sasa wanapelekwa mahakamani na mwendesha mashtaka anafika kutoka serikalini na sasa wanaanza kesi. Jaji anaamua kuwafunga kifungo cha maisha, kumfunga Cornelius Green ambaye alikuwa ni mkuu wa shule wa St. Louis Middle School pamoja na huyu rafiki yake kutoka Oklahoma ambaye aliitwa Bwana Cutler, na wakafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo hiyo ndio story yetu ya leo, na lakini pia cha kujifunza hapa ni kitu kimoja. Mwanamke unapokuwa hujaolewa au unajua mwanaume ameoa, ni vizuri kuwa na precaution. Siko hapa kuwapangia ni nini mfanye, kwa sababu kuna watu wana imani kwamba wanaweza wakawa wana mahusiano hata na waume za watu ambao tayari wamekwisha oa au wakawa na namna yoyote ile. Sipo hapa kuongelea hisia za watu au maisha ya watu, isipokuwa muwe na limits au precaution katika kila kitu mnachokifanya. Angalieni interaction kati ya huyo mwanaume upo naye na mahusiano yake ya ndoa yapoje. Hii ni nzuri sana kwa kesho yako. Asanteni sana. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na akaunti hii, tunakukaribisha sana. Unaruhusiwa kureposti story, kushare, lakini pia kuweza kusambaza kwa watu wengine kujifunza zaidi. Asanteni sana.